Naam, barabara kabisa mtazamaji wetu wa Mbarikiwa Media, natumai ya kwamba mnatupata kwa njia nzuri kabisa. Leo tumekita kambi katika eneo hili ama katika majengo ya KICC ambako leo kumekuwa na tamasha la muziki ambao bado linaendelea na litatamatika hivi karibuni kwa masaa machache ambayo inakuja, na kuna wale ambao walikuwa wametuswa tuzo mbalimbali na tuko nao hapa, wachache wao waweze kuzungumzia furaha yao na ni lipi ambalo walifanya. Kwanza tu tuanze na majina yao ndio waweze kuwafahamu ni kikundi gani, alafu tutakuwa tunasonga mbele pamoja bila kuwa na shaka yote. Jina langu ni Elikana Mwanzo. Basi tuanze na dada hapa. Habari dada?
Nzuri sana.
Mko salama?
Kabisa, tunashukuru.
Kikundi gani hiki?
Echoes of Glory Quartet.
Na katika nafasi ya mashindano basi mmeshinda katika award gani?
Tumeshinda the Acapella Group of the Year. Tumekuwa nambari 1.
Na ni kipi ambacho kilifanya kwamba mkaweza kuteuliwa kuwa nambari 1?
Honestly, tulikuwa tuna talk to our friends, wanatusaidia kupost.
Na vile vile pia wacha tupate mwingine hapa, dada pia aweze kuzungumzia zaidi ili kwa sababu ni wengi ili tuweze kufahamu ni lipi ambalo walifanya ndiposa wakaweza kuteuliwa kuwa kikundi cha kwanza.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Stacia Maraga, na cha kwanza ni kwamba tunashukuru Mungu kwa award hii ambayo ni Acapella Group of the Year. Cha zaidi ambacho tulifanya ni kumwomba Mungu sana ili atuwezeshe kushinda award hii, na pia marafiki zetu walitusaidia kwa sababu award ilikuwa based on nomination. Kwa hivyo jinsi ambavyo marafiki wana kuvotia. Kwa hivyo tunashukuru sana marafiki wa kikundi chetu Echoes of Glory Quartet, na tunasema asante sana kwa kutuvotia. Yeah.
Dada unaitwa nani wewe?
Naitwa Doris Nyanchama.
Una lipi la kusema manake mmeteuliwa kuwa wa kwanza zaidi katika kikundi hiki?
La kwanza kabisa namshukuru Masia kwa kuwa ametuwezesha kupata hii award, na kwa watu ambao wametufanya ambao tumepata hii tuzo, tunazidi kuwashukuru na Mungu awabariki.
Dada na wewe kwa kwanza na majina basi na aweze kuzungumzia ni lipi ambalo unalo.
Kwa majina naitwa Linet Nyaboke. Ninataka kushukuru sana Mungu kwa kutuwezesha tumeweza kupata tuzo hili. Kwa kweli watu waliona talanta yetu wakaiembrace so much and they really appreciated our talent, ndio ikawa motivate sana sana kutupigia kura. Sifa zote zinaenda kwa Mungu kwa sababu yeye ndo ametupea uwezo huu, na pia to the other contestants pia it's a victory for all of us. Sote tuko katika shamba la Mungu kumfanyia kazi, ndio ajapo mara ya pili twende mbinguni sote. Ninashukuru sana kila mmoja, hata kwa my teammates. It has been a lot of work, but eventually tunashukuru Mungu. Asante.
Na barabara kabisa mtazamaji wetu, wacha watakuwa wanatuonyesha ile tuzo ambayo umepewa, na vile vile watakuwa wanajiandaa kutuimbia wimbo moja ambao utakuwa unavutia kweli kweli, maana yake leo ni siku ya waimbaji na wamejitolea kwa wingi zaidi kuweza kufika katika majengo hii ya KICC. Jamani, siwache wajiandae kidogo, basi watakuwa wanatupa wimbo moja kwa moja na watuonyeshe pia tuzo ambayo wamepewa.
Meet you in the morning. How do you do? How do you do? I will sit down by the river, sit down by the river. Rapture, rapture, plan is renewed. No mere in the morning, no mere in the morning. Smile that I wear, smile that I wear. Meet you in the morning, meet you in the morning. City, city built for